Jaja, your booty, Jaja. Jaja, your booty, Jaja.
No, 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 no.
Jaja, your booty, Jaja.
No, no.
Jaja, your booty, Jaja.
Bruce Lee alikuwa anapiga kwa kidole kimoja hivi. Wallahi haki ya Mungu.
Hivi sawa.
Kweli.
Kidole kimoja hamna.
Haki ya Mungu.
Amepiga hivi hivi sawa.
Ah, Bruce Lee amepiga kidole kimoja.
Movie hiyo.
Wallahi haki ya Mungu.
Hiyo movie. Empige.
Wallahi mimi siwezi, lakini Bruce Lee amepiga. Ah, atapiga hivi. Bruce Lee alipiga hivi kabisa.
Wewe muongo.
Kweli haki ya Mungu, mimi nataka Mungu. Wallahi nataka Mungu.
Hivi sawa.
Mzee wangu Bruce Lee amepiga na walivunja rekodi ya upigaji push up kwa kutumia kidole kimoja.
Alivunja rekodi ya kupiga push up muda mrefu, sio kwa kupiga kidole kimoja.
Sasa unajua kama kodi iko wapi, kodi iko wapi?
Wewe unajua hii hapa eh?
Mimi naelekeza tu bwana, piga mshiko huu, nikiushika ndio nakufa nao.
Sasa hii G ile ulikuwa unaona unapiga hapa G, alafu unajua C, alafu ingine ulikuwa unashika hapa sijui hivi. Lakini humu kote kama G kuna hii G, kuna hii G, kuna G, kwa zinaenda na mifumo yake fulani.
Aje.
Yaani kila key ina mzunguko.
Ah, lakini nimekumbuka formula rahisi.
Formula
Rahisi. Ile gitaa nyuzi ya juu inaanza na E ikiwa open. Inaanza E, alafu chumba kinachofuata hapa kianza open hivyo E, hapa F. Alafu hapa G.
Chuma cha chini. Yani bado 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 hatujapata koro. Leo ni siku ya sita.
Bado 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 sijapata corona.
Oh, bado waambie bado tena, waambie bado, oh, waambie, waambie bado, oh, waambie bado, wanaogopa mabaya hadi tufike.
Bado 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 hatujapata corona. Bado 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 hatujapata corona.
Oh, tuna siku ya sita zimebaki 8 zifike 14.
Bado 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 hatujapata corona.
Hey, hatuja, hey, hatuja.
Bado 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 hatujapata corona.
Aka ila moyo wangu ninandonoka hiyo kote mama.
Yo, everybody. So, tuko zetu quarantine. We still got like 6 days, no, 8 days to go. As you know, we came from Europe, so just decided to stay far from our families and everybody to see if we got tested or we're still cool. We don't have corona. It's like we are negative, but we still stay far from our people and our family because we want to make sure if we okay. So we got 8 days to go. After 8 days, tunarudi zetu makwetu, going back home, staying with the families and everything. Just decided to do that so that we can protect our family, brothers and sisters and everybody, because as you know, we came from Europe. We had Europe tour, and we say to be polite, if we can stay far from them, we can isolate ourselves for 14 days, also get tested, checking ourselves if we're okay. So we cool, we here. Got more 8 days to go. I will love you guys, by the way.
Barua yako ulotuma kwa Ricardo Momo nimeisoma, ila nimechelewa kujibu sababu moyo nimechoma. Loyategemea wote nalichokiona. Ase barua yako ulotuma kwa Ricardo Momo nimeisoma, ila nimechelewa kujibu sababu moyo nimechoma. Loyategemea wote nalichokiona.
Drums tulizo napiga drums. Lakini hii ndo mpaka nionyeshe kodi zenyewe zipi.
Jaja, your booty, Jaja. Jaja, your booty, Jaja.
No, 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 no.
Jaja, your booty, Jaja.
Kema wanaweka.
Ule muda mimi nimekaa na Mendes, hata nikagusa chochote na sanitize.
Eh.
Ya Mungu, ngoja niko hivyo.
Sasa naomba tufanye hivi, inabidi tuonane sasa na tuweke appointment Jumatatu, tuonane ofisini pale, sababu
Nimekaa na chochote, hata tulinunua maepo. Sio tulinunua maepo. Unajua mimi nitengeza mazingira woga sana. Nikipata nimepata, lakini nimejaribu kuikinga. Tulikaa na Liza, tulifungua epo.
niliongea na Masika na ilikuwa ni hivyo kwamba inabidi tuonane tena Jumatatu.
Tulivyofungua epo lile, sio epo tulifungua lile.
Eh.
Ile karatasi mimi kweli, yaani mimi kuna sanitizer ipo hapa. Ukigusa tu sababu inaingia vipi ujue? Ukishika mkononi, hizo ukashika jicho, pua, mdomo nini.
Alafu kinachotokea mtu unaweza kuwa unajisikia vibaya lakini unaona hapa hamna sasa hivi wanasema mwenzako yeye akasema. Unaonekana wewe huja.
Mtu mchenuzi. Vipi kaka? Hapo umechelewa na umeamkaje?
Nimeamka.
Tusifichane. Kuna kule wenzetu wapo kule tungine pia kama huku tu jamani, tuambizane mapema tupewe dozi. Kama kuna mtu ana
Yaani namna gani vipi yani? Shwari mambo yanaendaje?
kaka, nilikuwa nataka nitie vyuma lakini nakuwa baada ya kutia vyuma sikapiga vyuma asubuhi nikamka Mungu viungo vinaniuma nikaona corona. Basi hakina muda mrefu ukipiga hapo ukiamka asubuhi mwili wote.
Mwili unauma baba.
Basi mwili kuuma, mwili unauma. Okay.
Ndio wewe.
Jamani hajiwezi.
Inalimu.
Ah, chafya balaa nakula vya chafya hapa dhambi ni mbaya.
Wewe ulimtegemea Liza.
Nakumbuka jana mida kama saa 11 jioni hivi. Alinipigia alikuwa ni shemeji yangu anaitwa Tamim. Akaniambia vipi, uko kwema? Nikamwambia una nini tatizo? Akaniambia hapa amekuja watu wa afya kuja kucheki familia yako. Yaani kucheki hapa ni kuuliza toka huyu jamaa arudi mlikuwa mnalala naye vipi, ilikuwaje hivi hivi, kujielezea. Nikamwambia ya, nakumbuka jana yake sisi tulikuja kupimwa na niliulizwa maswali kadha wa kadha. Nikaulizwa je, una mke? Nikamwambia yes, na mke. Na mtoto? Yes, na mtoto. Je, ulijikinga nao vipi ulivyorudi? Nikamwambia ukweli tu kwamba siku ya kwanza tulilala pamoja kwa sababu nilikuwa sina hofu, sina sijihisi chochote. Kwa hiyo nilikuwa najiamini moja kwa moja kwamba mimi ni mzima. Ambapo tofauti kwa bosi wetu toka kule alikuwa kidogo kama hayuko vizuri kiafya. Siku ya pili yake tukatuma ujumbe na Diamond, nakumbuka tuambia kwamba kuweni makini na familia zenu cause bosi wetu Amelazwa na amekutwa na virusi. Kwa hiyo tuwe makini na familia zetu huku tukisubiria information zaidi, tutakutana wapi, tujadiliane hili swala. Tukaitwa nafikiri jioni, tukaitwa nyumbani kwa Diamond pale. Tukakutana na madokta na tukafanya check up, tukauliza maswali, nikatoa namba ya wife. Kutoa namba ya wife. Kesho yake walienda nyumbani bila kuniambia, bila yaani sijui chochote. Kwa wakaenda kwa wakafanya mambo wanavyojua wao, mimi nikaja kupiga simu tu baadaye kwamba madokta walienda nyumbani pale kumuuliza wife na kufanya vipimo kwa ajili yake na mtoto pia. Nashukuru Mwenyezi Mungu, majibu hayakuwa mabaya. Walipimwa kama tulivyopimwa sisi nafikiria. Wakutoka kwa vizuri, alhamdulillah. Nafikiri nilobakia ni mimi. Nisubiri hizo siku ziishe, nirudi nyumbani salama, au kama ikitokea bahati mbaya nikikutwa nao, basi nafikiri watarudi pia tena kwa familia yangu ili kuangalia vipimo zaidi. Kwa upande wangu mimi, kwa maisha ya hapa nishazoea, yani tunavyoona maisha ya hapa tunavyoishi ni sasa kama tunavyoenda kwenye tour zetu Europe au sehemu zingine tofauti. Kwa hiyo inakuwa ni kama hivi ambazo tunachukua apartment, tour za muda mrefu tunachukua apartment kama hivi. Kwa hiyo sijaona mapungufu zaidi kwa sababu tunakula, tunakunywa, tuna enjoy, yani kuna vitu ambavyo tumerahisishiwa na uongozi wetu. Ushaona? Tuna game, vinywaji, tunacheka, tunafurahi, tunapiga story, tunaimba, tunafanya mazoezi. Kwa hiyo sioni sababu ya kusema kwamba nipo hapa kama niko jela. Nishazoea, ni vitu vya kawaida tunaona. Na kwa ajili ya afya yetu inatulazimu tubaki hivi pamoja na kuzilinda familia zetu na marafiki zetu na watu wengine tofauti. Kwa hiyo kuwa hapa ni muhimu zaidi kwa ajili ya familia yetu na sisi wenyewe pia. Lakini kuhusu kwamba kujisikia vibaya kwa hapa, na tushazoea maisha ya kuwa ndani, show ndani, show ndani. Kwa hiyo ni kawaida kwangu upande wangu mimi.
Huyu hapo huyu.
Huyu ndo huyu.
Ndio huyo.
Ndo huyo Moze.
Haya poa.
Sio huyu?
Utajua mwenyewe, mimi nakuzibua tu.
Kaijua na
Nakuzibua tu.
atoe miiba mikono.
Miiba ye samaki. Mortal Kombat X. Bado ninapiga hiyo. So yeye umeona yule anakuja anatokea ndani ya mkono yule.
Sio?
Mimi nakupa viteke.
Ah, si.
Hii?
Unataka ulete uchawi?
Da. Eh. Au da. Hata moja hujarusha.
Mama.
Mimi ninaye huyu hataki rukaruka. Ah, unacheka eh? Ngoja. Ukicheka na nitaitoa ile mipanga yangu. Usipocheka na kuacha. Unamwona jamani? Ngoja.
Hapo umemwachia.
Ah, nimeweka ndani, si unaona?
Eh? Sorry yangu.
Nini?
Ongea familia, tulia.
Kakae kule sasa, sisi huyu tuangalie.
Sasa mimi nataka kuangalia movie na naongea familia. Mbona mimi nakuuliza mbona unaongea na mkeo chini?
Oh, huu msanitizer au nini?
Omi. Nenda jifunze Kiingereza chako vizuri afu ndio kuongea Kiingereza. Mambo tree tree sijui tree sielewi. Chizi wewe Omi.
Mambo vipi?
Freshi.
Zako team? Mungu anasaidia.
Poa. Eh, tuko poa.
Niambie umeenda jambo.
Eh?
Bosi wa kaka jambo sala.
Ajambo.
Na nyinyi mnaendeleaje? Maana huku tuna joto kali. Tunaomba Mungu kila siku muwe na amani kwa kweli.
Tuko poa sisi.
Na amani ya afya.
Alhamdulillah.
Mama Junior kama uko
Sijamwambia kama nipo huku ningenichanganya. Jamani, kwa elimu nime.